Sasa leo tutazungumzia watoto wa mastaa ambao wana vipaji kinoma noma. Halafu cha kushangaza unajua nini? Watoto wa mastaa ambao ni mahasimu wako humu kwenye hii listi. Cha kufanya tu wewe vuta kiti chako alafu grab your popcorn ili uendelee kubaki na sisi. Hapa naitwa Tiffah Dangote, ni mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz na kwa sasa hivi anaishi nchini Afrika ya Kusini, anaishi na mamake huko. Huyu mtoto bwana amezaliwa akiwa na IQ ya hali ya juu, yani kiukweli ni mtoto mdogo lakini mambo yake ni makubwa hatari. Kwenye kudensi yupo, kuimba yupo, kwenye akili nyingi yupo, ana vipaji lukuki kiukweli, na mama yake anajivunia sana huyu mtoto mpaka ilifikia hatua ya kututukana sasa Watanzania na kusema kwamba sisi tunazaa vitoto vijinga kwa sababu yeye amezaa mtoto mwenye akili. Na anamshukuru Diamond pia, I hope this, anamshukuru Diamond kwa sababu ameweza kumpatia mtoto wa kike. Kumbuka kwamba Zari alikuwa na watoto wa kiume tupu katika kaya yake, lakini baada ya kudate na Diamond Platnumz mtoto wa kwanza tu akatokea wa kike. So Zari amekuwa ni akimpenda huyu mtoto sio kipolepole. Tiffah ameonyesha interest katika swala zima la kudansi, music, entertainment kama baba yake. Unajua baba yake, mama yake wote wako katika hii industry entertainment, kwa hiyo ni rahisi na yeye pia kuadopt hayo mazingira ya burudani kwa sababu ametokea kwenye familia entertainment. Kwa hiyo Tiffah ameingia kwenye hii listi ya watoto wa mastaa ambao wako na vipaji kwa sababu ya mbwembwe zake ambazo amekuwa akituonesha katika kurasa za Instagram. Pamoja na umri wake, lakini Tiffah ni dansa mzuri tu na anajiamini, yani ako na confidence ambayo imezidi kipimo. Kwa hiyo hii nayo pia imemfanya Tiffah kuweza kuingia kwenye hii list ya watoto wa mastaa ambao wako na vipaji kweli kweli na wanachangamsha, sio siri. Yani hatumweki tu hapa kwa sababu ni mtoto wa Diamond, no, tunamweka kwa sababu ni mtoto ambaye ukimwangalia, ukiingia kwenye page yake una enjoy na kutamani uendelee kutazama hapo. Kama nilivyokuambia hapa leo kwenye listi yangu wameingia watoto wa mahasimu. So nimetoka kuongelea mtoto wa Diamond Platnumz, na kama mnavyojua Mange Kimambi ni hasimu nambari 1 wa Diamond Platnumz, na huyu unayemwona hapa pichani ni mtoto wa Mange Kimambi, ni mtoto wa kwanza kabisa ambaye kwa sasa hivi anachukua masomo ya chuoni sasa hivi, yani ameshafikia umri wa chuo, ni mkubwa, ni mdada kiukweli. Na yeye bwana kipaji chake ameamua kujikita kwenye masuala ya urembo. Unajua kila mtoto anakuwa anazaliwa na talanta yake. Kwa hiyo huyu mwanadada bwana amejitambua baada ya kufikisha miaka yake yo zaidi ya 18, na akagundua kwamba yeye Mungu amemuumba ili aweze kufanya masuala ya modeling pamoja na urembo. Hata ukiangalia picha zake nyingi anapenda kuzipiga professional kama hivi, na yote hii ikiwa inamaanisha kwamba huyu mwanadada anapenda sana masuala ya urembo, modeling, fashion. Mmeona? Kwa hiyo kipaji cha huyu mtoto ni modeling, na hizi ni baadhi ya picha ambazo ameshare na sisi barani Ulaya, we hatari. Barani Ulaya akiwa yuko stejini na hapa akifanya maonesho ya mavazi kama ambavyo mnaweza kuona. So mtoto wa Diamond ndio huyo tena dansa, lakini mtoto wa Mange Kimambi ndio huyo tena modo. Kwa hiyo vipaji juu ya vipaji kutoka kwa mastaa wa Tanzania, lakini pia tutaenda na Kenya tumuone mtoto wa Akothee ambaye naye pia ameamua kujikita katika masuala mazima ya urembo. Tunazungumzia watoto wenye vipaji, so kila mmoja ana kipaji chake. Sonia Monalisa ameonesha kipaji chake muda mrefu sana, na kipaji chake amekuwa ni mpenzi wa kuimba, lakini kinachomkosti ni kutokana na lifestyle, masomo na umri vinamkataza bado yeye kuweza kushiriki moja kwa moja katika swala zima la music kwa sababu shule inambana sana, so hata mambo ya kufanya music tena inakuwa ni shughuli kidogo. Lakini Sonia ama mtoto wa Monalisa ni mwimbaji mmoja mzuri sana, ashaachia nyimbo zake kadhaa kipindi hiko ambacho alikuwa ndo anatoka toka, yani yeye na Paula ndo walikuwa watoto wanao trend mitandaoni. Aliachia ngoma yake, nataka nikusikilizishe uweze kuisikia kidogo.
Napika vizuri mpenzi we, ukirudi tapika chakula kizuri.
Hiyo ndio sauti yake na hayo ndio madoido yake, na huyo ndio mtoto wa Monalisa, yani Sonia, ambaye yeye kwa upande wake Mungu amemjalia sauti nzuri sana, lakini amempa kipaji kizuri pia cha kuimba, kwa sababu unaweza ukaona sauti nzuri kama Wema Sepetu lakini kuimba ikawa ni zero. Lakini kwa upande wa Sonia ana kipaji kizuri cha kuimba, lakini pia ana kipaji pia cha masomo. Mimi nadhani masomo nayo pia sijui ni kipaji ama kujitrain, kwa sababu kuna watu wengine hata ujitahidi vipi shule wewe ishakukataa na haikutaki. Yani utasoma mpaka Tena, lakini huwezi kutoboa. Inafaa tu kuangalia mambo mengine, achana na hizo matrix za huko kwenye mathematics, eh. Lakini kwa upande wa mtoto wa Sonia amefanya vizuri kwenye masomo na sasa hivi yuko barani Ulaya pia. Alirudi kutokana na vita, alirudi Bongo, lakini akarudi tena Ulaya kwa ajili ya kuendelea na masomo, na mama yake akamweka mbali kabisa na social media na kumexpose juu ya masomo yake na anavyoendelea, kutokana na yale maneno ambayo watu walikuwa wameongea sana. Kumbe watu walikuwa wana viroho vilivyojikunja hivi baada ya huyu mtoto kwenda Ulaya kusoma. Watu wengi walikuwa hawapendi hiyo kitu kuhappen. Kwa hiyo vita ilipotokea kwenye nchi aliyomo, wengi walianza kuzungumza vitu vibaya. So Mona Lisa alijisikia vibaya sana, na tangu hapo hajatoa update chochote kuhusiana na masomo ya mtoto wake ama alipo mtoto wake. Tumeishia kumuona TikTok tu basi, hakuna kitu kingine ambacho kimeendelea. So amejifunza kuhusiana na jicho la hasad ama evil eye. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba amemweka pending mwanae kuhusiana na masuala haya ya social media. Lakini bila kumsahau mtoto wake Kajala, anaitwa Paula huyu. Yeye bwana huyu kipaji chake kwanza ni mwanamitindo, lakini pia ni modo, na hajakuwa commercial model, ila yeye ni Instagram model. Ukipita kwenye peji zake za Instagram utakutana na picha mbalimbali akiwa katika poses mbalimbali. Unajua hii kitu sasa hivi imekuwa ni common sana, kila mtu anafanya. Yani yoyote anajisikia kwenda location na kupiga picha na kuposti, basi anafanya hivyo. Lakini kuna wale ambao ukiwaangalia unagundua kabisa kwamba hapa kuna kitu kingine cha tofauti, kama Hawaki na Paula, unagundua kabisa kwamba huyu anafaa kabisa kuwa model. Na ndio maana hata ukiangalia picha zao zinakuwa ziko different kidogo, kwa sababu wako na poses ambazo ziko unique, lakini pia wanajua wanachokifanya katika hizo picha. Na hata ukiwaangalia katika maisha ya kawaida utagundua wako tofauti na kwenye picha. Kwa mfano Paula ni mtu ambaye kwenye kuongea kidogo kunampa shida, kunamtatiza, kwa sababu sio kwanza kipaji chake, lakini tunapokuja kwenye swala zima la poses za picha, yani picha zake ziko zina speak loud kuliko hata sauti yake ambavyo waga anazungumza. Yani anajiachia sana kwenye picha hii, ikiwa anamaanisha kwamba huyu mdada bwana amezaliwa kuwa photogenic na kuwa model. So hiki ndo kipaji cha Paula jamani. So hajawahi kutangaza kwamba mimi nina kipaji hiki na hiki, no, lakini kipaji chake ndio hiki. Sasa tumalize na huyu mwingine mwenye kipaji cha kusoma. Yani yeye kipaji chake ni shule sana. Yani hayuko kwenye music, kuigiza wala modeling, lakini inapokuja swala la kitabu anabukua kinoma noma. Huyu nataka kumfananisha na mtoto wa Mona Lisa yule, lakini huyu yeye mtoto wa Mona Lisa ameongezea CV yake na music, ila huyu ambaye nakuonesha sasa hivi yeye hana hizo harakati za music wala kuimba. Si mwingine bali ni mtoto wake Shilole. Huyu bwana kwenye swala zima la kitabu mamake amempa kipaumbele sana, na ndio maana unaweza kuona amemtafutia shule nzuri ambayo walimu wake wanafundisha vizuri. Of course shule ina sifa nzuri pia. Kwa hiyo huyu mtoto amekuwa akibukua kweli kweli. Yani amepata division 1 ya 7 katika mtihani wake wa form 6 waliomaliza juzi hapa, na kwa sababu haigizi wala haimbi, kwa hiyo sisi tunachoona kipaji chake aendelee na kusoma. Inawezekana Mungu amemwandalia nafasi fulani hivi ambayo inamhitaji yeye kuwa msomi, kwa sababu si kila mtu lazima awe msomi aingie klasi ili aweze kuja kufanikiwa ama kutimiza ndoto zake. Lakini kwa huyu mtoto pamoja na urembo wake, lakini pia ni msomi mzuri sana sana sana. Juzi kati bwana Mange Kimambi ameposti kwamba huyu mtoto amechafua hali ya hewa, lakini hawezi kumposti kwa sababu anaheshimu sana watu ambao wamejiweka nje ya mitandao ama wazazi wao wamewaweka nje ya mitandao, wana sababu zao kwamba hawataki watoto wao wachafuke. Kwa hiyo kwa sababu hataki huyu pia achafuke kwa sababu amejiweka nje ya mitandao, basi hatomposti, kwa sababu hata yeye pia Mange ni mama, anaelewa uchungu wa mtoto kuchafuka kwenye mitandao. Kwa hiyo kwa leo acha tuishie hapo, na listi bado ni ndefu sana, watoto wenye vipaji ni wengi sana. Leo tumekuja na mtoto wa Shilole, mtoto wa Mona Lisa, mtoto wa Kajala, mtoto wa Zari pamoja na Diamond Platnumz ndio ambao wameingia katika hii top 4 yangu, maana wako wanne tu hao, Katika top 4 yangu ni hao ndo wameingia. So next time tutakuwa na msururu mkubwa sana, yani listi mfululu hiyo, Alikiba anakuambia hivyo. So make sure unaendelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.